Nione ikileta shida.
Yeah.
Nikuangalie. Sawa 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 kabisa. If it's your first time again, don't forget, please subscribe, subscribe, subscribe in 1 2 3 4 5. Leo pia niko tena na Kamati
AKA mubaba wa wamama wa Saudia.
Au Rashid.
Rashid. Kuna tofauti ya Rashid na Rashid.
Yeah, Rashid. Rashid.
Yeah.
Sawa, niko na Rashid au Kamati Chafu hapo TikTok.
Ya roho chafu.
Kama hujamfuata TikTok, nenda hapo TikTok mfuate. Tunatakiwa tufikishe followers elfu 50,000.
50,000. Tuko 46K.
Kwa hiyo tunahitaji 4000.
Yeah.
4000, nendeni hapo TikTok mfanye ile kitu. Na hapa kwangu kwa YouTube Zablon Loy.
Yeah. Hapa msubscribe kwa Zablon Loy. Wamama wangu wa Saudia ninawaamini na ninawapenda sana.
Waambie watulie.
And then msubscribe. Kenya tunataka kuongea leo ni ile mambo ina affect wamama wangu wa Saudia.
Ndio.
Ifikie serikali. Hatuyuko hapa kupiga serikali ama kupiga embassy, lakini tuko hapa kuelezea ile mashida tunapitia kama Wakenya.
Sawa. Unajua Kamati, watu wamesha kufahamu kwa video part number 1 iliyopita.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa watu wanataka wajue ni shida gani ambayo inapitia mama wa Saudi, wa Qatar, wa Jordan, Qatar, Kuwait, Omani, Dubai, Jordan, kote huko ni shida gani zinazowapitia kwamba yani zinakupush wewe mpaka unakuwa Kamati ya roho chafu na watu wanakujua. Mtu anaweza kupigia simu kutoka Kenya, ndugu yangu ako sehemu fulani sehemu fulani, ndugu yangu ako huku na huku na huku, Kamati nisaidie, Kamati nirezie pesa kiasi fulani niweze kusafirisha ndugu yangu ambaye amefilika. Niambie shida gani?
Kabla hata sijakuelezea shida ni gani, juzi niliona CS wetu, CS Matiang'i alisema Kenya tunahitaji kuwa na mazungumzo ndio aweze kujua ni shida gani Wakenya wako nayo na ni aje wanaweza saidika.
Ndio. Wako nayo. Ndio.
Na sababu sisi tuko hapa kama Wakenya wenye tunafanya kazi Gulf, nataka kumuomba CS kama atasikia hii kitu.
Ndio. Ndio. CS Matiang'i sikize Wakenya tuliopo Gulf. Na Kamati au Rashid anaongea.
Yeah. Rashid, yeah. Tunakupenda sana sababu tunajua ukiamua kufanya kazi unaifanyanga bila kuangalia nyuma.
Ndio.
Na ukisema umesema, hakuna kurudi nyuma.
Straightforward.
Yeah. Matiang'i ni mtu akisema, akisema amesema, hata umwe kidole hawezi rudia, kile amesema ni hiyo.
Sema amesema.
Na kwa sababu alisema nataka kuongea na Wakenya, mimi ni Mkenya, nataka kuongea naye kwa sababu ni kiongozi wangu.
Ongea naye, huwezi jua inaweza kana namsikia straightforward.
Yeah. Sasa tuko na shida kubwa hapa Gulf. Shida kubwa yenye tuko nayo, kwanza tuanzie ni agent wale wako Kenya.
Agent waliopo Kenya.
Agent wale wako Kenya ni maharamia wakubwa. Nitaongeza volume bro.
Ongeza volume, haina shida. Matusi tu ndio tusiweke sababu ya copyright.
Agent wale wako Kenya ni maharamia wakubwa.
Kabisa.
Dada zetu wanatoka Kenya. Anadanganywa mshahara ni ya 1200 Saudi Riyal. Akifika hapa ni 850. Mwingine niko na msichana tulikuwa tunaongea naye leo. Ananiambia Kamati, mimi nalipwa 800 na mimi najinunulia kila kitu, hata hospitali ni mimi najilipia.
Sasa 800 ukijifanyia kila kitu Kamati, si ndio imeisha?
800 ni kama 22,000 ya Kenya. Ukitoa ushuru umebaki na 20,000. Hiyo 20,000 unaambiwa ujinunulie sabuni, ujinunulie kitu. Hauna working hours.
Ni straight 24.
Msichana wa ndani anafanya kazi kutoka saa 11 mpaka saa 6 ama saa 7 usiku. Hakunanga masaa ya kupumzika.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Na kana danganyana, waulize hao wasichana.
Ni mbaya sana.
Hakuna, na hakuna mtu wa kuwasikiza.
Watu wanafunga masikio.
Agent wameuza wasichana wetu.
Wamefunga masikio kabisa.
Agent wameuza wasichana wetu.
Ukiwa unatoka Kenya
Tuache kusema serikali nini. Serikali inastahili kutusaidia kwa sababu ni serikali yetu.
na serikali, ukipita pale immigration unaona pepa zako zote ziko sawa.
Ziko sawa, lakini umeuzwa bila kujua.
Ukifika unapokwenda ndio mambo yanabadilika.
Umeuzwa na agent kwa sababu mtu wa kwanza kuongea na Mwarabu ni nani? Si serikali.
Ni agent.
Ni agent. Mtu wa kwanza kuongelea mshahara yako si serikali, ni agent. Mtu anajua ile nyumba unaenda si serikali, ni agent. Ukipata una shida, kwa nini agent asiongee?
Anasema sikujui.
Agent ana block mtu. Huyu msichana mwenye nimepigiwa simu, tukikuja tu na wewe nikwambia, huyo msichana amepigia agent wake mwenye alimleta baharini akamkulisha block. Akapigia agent wa Kenya akamkulisha block.
Ina maana shida ni agent, wanatakiwa pakugonga ni kichwa ni agent.
Shida inaanzia na agent. Agent zifungwe. Afadhali wa Kenya wasimamishwe kukuja Gulf.
Unajua kama nchi ya Philippines, msichana akiwa anaenda nje ya Philippines anafanyiwa recruitment na nchi yao.
Si ndio hiyo sasa?
Kwa hiyo tuna mfano wa kuiga.
Yeah, embassy Philippine ukipiga simu wako na gari, wako na emergency response team.
Wakati wa corona walikuwa wanapatiwa mpaka hela 75.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana Matiang'i anaweza kafikia hiyo.
Yeah. So kile mimi nasema kitu ya kwanza, afadhali wa Kenya kwanza wafungiwe kukuja Gulf, kwanza wasafishe hizo maagent zote. Ndio Mkenya akitoka Kenya akikuja Gulf tunajua anakuja mahali salama.
Anakuja mahali ambapo pako clean.
Mahali pako sawa. Kwa sababu hao agent ndio wameuza watoto wetu. Hao agents ndio wametoa kafara watoto wetu. Hao ndio wamewapeana kwa Waarabu. Mtoto yote mwenye anakufa Gulf, damu yake iko kwa mikono ya maagent.
Agent ndio
Kwa sababu wewe ulifanya nini kama wewe ndio ulimleta kazi? Ulifanya nini kuokoa huyu? Stella mwili yake imelala Saudia. Nani anaongea kuhusu Stella?
mpaka sasa
Mwili yake imelala Saudia. Nani anaongea mpaka anaongea kumhusu?
wazazi wana kila kitu.
Joyce ako Saudia, kampuni inaitwa Mahara. Ninaongea na hiyo kampuni jana na leo. Waachilie Joyce aende nyumbani kwa sababu amevunjika mguu. Wanaambia Joyce atienda kwa social media uka apologize. Unaenda ku apologize nini na umeumia ukiwa kwa kampuni?
Umeumia kwanza, umevunjika mguu.
Umevunjika mguu mwezi wa 3 saa hii. Mguu imekataa kushikana sababu kampuni kushughuliki na wataki kukurudisha nyumbani.
Alafu kikufa watu wanasema alikimbia.
Agent ako wapi? Agent akipigiwa simu aongee. Sister ya Stella ndiye anashinda akinichat Messenger. Stella tunaongea nani, sister ya Joyce. Joyce tunaongea naye kila siku. Kampuni yake niko na hizo message ziko. Niko na baka namba hiyo kampuni venye zote wamenijibu na nini na nini. Hakuna kitu wanasaidia. Ati namwambia aende aka apologize kwa mtandao. Ana apologize nini? Ni yeye alitaka kwenda. Si aliumia akiwa kwa kazi? Kampuni mshughulikie.
Hii ni ngumu.
Yeah. Agent anaongea na amekula pesa.
Ina maana wewe kwa Matiang'i unaweza mshauri nini, afanye nini?
Mimi kile ninaweza sema, kitu ya kwanza, kwa embassy zote za Kenya kukuwe na hotline number yenye itapigwa kutoka asubuhi mpaka asubuhi ingine inaingia.
Si unapiga na simu haichukuliwage?
Embassy ya Saudia inafunguliwa saa 3:30, inafungwa saa 9. Mtu akiumia baada ya saa 9 atasaidiwa na nani?
Hakuna
Atasaidiwa na nani? Tunataka hotline number na emergency response team yenye msichana akipiga simu kama maisha yake kwa hatari atachukuliwa. Ati kuna watu, msichana akisema maisha yangu iko kwa hatari, kuna watu wataenda kumuokoa saa hiyo hiyo.
kabisa.
Saudia ni kubwa, tukatai, lakini tunaomba serikali yetu, kuna mavolunteer wengi sana. Jida kukuwe na representatives kama 10 ama 5.
Bahrain tuna watatu
Yeah, wale watu wamejitolea, serikali itawalipa, lakini wapatiwe vibali, wakuwe recognized na serikali ya Kenya na serikali ya Saudia.
kwamba hao watu ni wa linking.
Hawa ndio wanawakilisha wa Kenya katika hiyo area, ndio pia wasipigwe sana na Waarabu.
Ndio, ndio,
So kama ni Jida, kukuwe na representatives 5 ama 10. Dammam hivyo hivyo, Tabuk hivyo hivyo, Hail hivyo hivyo, Rafa hivyo hivyo. Hizo nini zote za Saudia kukuwe na representatives, kwa sababu embassy iko Riyadh, ni mbali sana. Saa zingine utapiga na embassy ikose kukufikia kwa haraka.
Ndio,
So mimi nasema kukuwe na representatives. Watu wako wengi sana wanaweza jitolea kufanya hiyo kazi.
ndio,
Alafu number 2, kwa hiyo embassy tuko na wasichana wetu wenye wanafanya kazi ya ndani na wamesoma.
ndio, ndio.
Kuwekwa msichana mmoja mwenye atakuwa tu anashughulikia kadama, mwenye ashawahi fanya kazi ya nyumba.
Wa hivi anaelewana
Akishika simu hivi anajua kadama ni kusema nini.
na anajua uchungu, ako na uchungu,
Anajua kusugua hamamu ni kusema nini. Unajua kuna watu wajui kusugua hamamu. Kusugua hamamu ni kuosha choo.
kuosha choo,
Anajua flash. Madhara ya flash. Anajua madhara ya Clorox. Ati huyo msichana akipigiwa anajua kadama anapitianga nini kwa hiyo nyumba.
anajua uchungu,
Anajua uchungu. Leo mnaleta mtu kutoka Kenya mwenye hajaifanya kazi Gulf, ukimwambia anakwambia wewe ndio umekataa kazi.
anakuja kutukana.
Unakataa kazi alafu baada ya siku 2 unakufa. Ulikataa kazi gani? Ulikataa ujue.
Na haiwezekani mtu akatae kazi ajiue.
Haiwezekani. Haiwezekani. So kile mimi nasema hivi, hizi maagent zifungwe kwanza, wakuwe registered upya, ndio wajue ni agency gani mzuri na ni gani mbaya. Na watu wa kukuja Facebook wanaambia watu wako na makazi, hizo story iishe kabisa. Au ndio wakora.
Na unajua kazi mingi watu wanaweza zipata online na zinakuwa ziko
Ukiwa online, lete jina ya kampuni yako na kila kitu yako online.
namaanisha kama Mkenya akaamua aende online, si hata hapo ukiwa hapa unaweza ku apply online.
Yeah. Unaweza kuapply.
Unaweza tu kusema niko Kenya right now, niko Kenya, lakini kama mkiprocess paper naweza nikaja. Kwa hiyo ina maana agent wale fake unaweza ukaokata That's how.
Yeah. Sasa kile mimi nilikuwa nataka kusema tena ni hii. Kenya ukitoka agent amekwambia salary ni ya 1200. Ukuje ukute hapa ni 850. Huyo agent alipe hii pesa ya juu imebaki.
Kila mwezi.
350 for 2 years. Si alipe kila mwezi, alipe mara moja. Kama si hivyo awekwe ndani, kwa sababu ni yeye amedanganya mtoto wetu. Unaona?
Ndio.
Yeye ndiye amedanganya mtoto. Ukiambia mtu mshahara ni 1200, ni 1200. Kadama mshahara wao ni kidogo, wanafanya kazi ngumu.
Ndio.
Kadama ana off day. Kadama akigonjeka anapewa Panadol apelekwe hospitali. Kadama ana vacation fee, akimaliza contract apati yangu pesa yake ya vacation, ana service money. Hata wengine wanaambiwa wajilipie ticket. Kwani mimi ile kazi ninafanya na Kadama anafanya tofauti ni gani? Sisi wote ni wafanyikazi.
Watu wanafanya kazi.
Serikali ifuatilie, Kadama aongezwe mshahara, Kadama apatiwe vacation fee, Kadama apatiwe off hata kama ni twice per month.
Off day.
Hata kama ni mara mbili kwa mwezi iko tu sawa.
Na afanye exactly 9 hours to 10. Ikizidi sana.
Wacha tuseme Kadama afanye 10 hours.
10 hours, 1 hour extra.
Yeah. Afanye 10 hours. Kadama
Baada ya hapo akae nyumbani.
akifanya more than 10 hours alipwe overtime. Unaona? Yeye ni mfanyikazi.
Na hivi vitu vyote vinatokana na serikali yetu.
Yeah, serikali yetu waweke, waseme hivi kabla Mkenya atoke Kenya, hizi ndio zile vitu tunataka. Kadama akuwe na medical cover. Ati hata akigonjeka kama sponsor wake hayuko, Kadama atapelekwa hospitali.
Na hospitali function.
Yeah. Kila mtu unastahili kukuwa na kadi.
Kabisa.
Yeah, ya hospitali. Mimi saizi nikianguka hapa, niko na kadi, mimi niko insured.
Insured.
Ati ukiingia kwa mfuko yangu hata kama sijisikii, utaona kuna insurance.
Utachukua insurance.
Utachukua tu hospitali yoyote utaingia, nitatibiwa na utaitishwa pesa.
Hautaitishwa hela.
Kwa nini Kadama asipatiwe?
Na CPR pia ni kitu ya muhimu.
Kadama asiwahi kaa bila CPR yake. Wacha hata sponsor anaweza kaa na nini? Na passport ni sawa.
Lakini CPR uwe nayo.
Kitambulisho akae nayo kwa mwili yake, atembee nayo.
Uwe nacho.
Ndio in case of anything anaweza tembea nje.
Sasa tembea na kitu.
Anaweza ingia achukue basi aende kwa embassy sababu ako na ID.
Si unaogopa kwamba ukipingia kwa gari unaweza ukashikwa, unaweza kufanywa hivi, unaweza kufanya vile na una identity.
Yeah. Kuna mtu amemaliza contract ya 2 years.
Na ana ID.
Hajaiona na macho iko, hajaiona.
Ana picha tu labda.
Hajaiona.
Hata picha hakuna. Dada zetu wanateseka sana.
Wanaumia, hawa wasichana wanaumia, wanaumia kabisa.
Wanaume pia wanateseka.
Wanaume wanaumia, lakini afadhali wanaume kidogo unaweza kimbia kwa labor.
Si sana. Sababu wako ndani. Na unaweza kupatana na wanaume wengine nje na mkaongea.
Yeah. Wengine. Lakini mimi kile ninaomba serikali, hao wasichana wanafanya kazi ya ndani waanze kushughulikiwa kwanza.
Kwa hiyo Dr. Matiang'i anatusikiliza na hope atasikia na atawatch na
Si Matiang'i peke yake, government mzima.
government mzima, lakini Matiang'i sababu anasimamiaga, acha
Yeye akisema amesema.
atasimamia sababu unajua yeye ana ule msimamo.
Sasa ashughulike.
Unaweza kupatia watu kama wakina Sankok mambo ikawa sio.
Sankok alifanya ile kitu.
Anasikia tu bado anakuja anaongea matope.
Sankok alifanya ile kitu.
Kwa hiyo ni bora Matiang'i tunayemfahamu kwamba atatushikilia.
Sankok alifanya ile kitu bro. So Sankok hatumtaki. Wasiwahi mlete tena huku. Hatumtaki kabisa. Hiyo tumekataa.
Sawa.
Sankok wacha akae huko Narok.
Safi sana. Na sasa unajua watu wengi wanavyoona mambo yanavyokwenda, wazanishia ni rahisi sana. Hata kwa sababu una hii sauti ya kuweza kuongea mpaka unaweza kaongea na government ikasikia, au ukapigiwa hata simu straight kutoka Kenya. Kuna mtu anaweza akakupigia simu akasema nasikia wewe ndiye kamati hivi na hivi, unasaidia watu hivi na hivi, shukrani, au fanya hivi, fanya vile, fanya vile. Unajisikiaje wewe kama wewe?
Mimi siwezi sema niko na raha kwa sababu kitu ya kwanza acha nikwambie, sifanyi kwa sababu nataka sifa.
Ndio.
Nafanya kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yeah.
Lakini kuna hata kama ni utukufu wa Mwenyezi Mungu, kuna ile amani unaisikia moyoni kwamba at least kuna kitu na impact katika maisha.
Sai sina amani kwa sababu Kadama hawajasaidika.
Ndio. Wamama wa Saudi.
Kwa sababu wa mama wangu wa Saudi wanalia mpaka saa hii.
Ndio.
Joyce ako Saudia.
Bado
Kwanza Joyce aende Kenya kabla hii wiki ijaisha nipate amani.
inawezekana, Mwenyezi Mungu anaweza.
Yeah. Joyce amefungiwa kwa hiyo ofisi inaitwa Mahara. Mguu imevunjika. Hakuna kitu wanafanya. Lakini kwa nini wamsaidii? Embassy ya Saudia mko wapi? Msaidie Joyce. Ako kwa ofisi ya Mahara Saudi Arabia.
Na embassy iko huko.
Yeah, embassy iko huko.
Kwa hiyo
Wanamdanganya ati tutakurudisha kwa embassy. Kazi ya kampuni si kukurudisha kwa embassy.
ni kukusaidia.
Kazi ya kampuni ni kusaidia kama imeshindikana ikurudishe Kenya.
Lakini unajua embassy inaweza kukusaidia pia.
Sasa mimi tunaita embassy sababu kampuni imekataa kumsaidia. Embassy ya Saudia, endeni kwa hizo ofisi za Mahara muokoe Joyce. Ako huko.
Mumsaidie kwa sababu nyie ndio.
Muokoe Joyce, ako huko. Simu yangu iko wapi? Niko na namba ya Joyce iko hapa, ni venye hii kitu iko live. Ningewapatia hii embassy ya Saudi namba ya Joyce.
Inawezekana bado, inawezekana
Waende wamsaidie huyu msichana.
Inawezekana tutahitaji namba yake.
Yeah, wamsaidie huyu msichana. Huyu msichana ako online ndio sababu kuna wifi. Lakini msichana anateseka.
Tutamsaidia, tutaweka namba yake kwa
Yeah. Embassy ya Saudia, ninawaomba kwa heshima, endeni kwa hizi ofisi za Mahara msaidie huyu msichana Mkenya.
Na nadhani hiyo ni message tosha kabisa.
Yeah, wamsaidie.
Message tosha kwa ajili ya
Na mimi ninawaambia ukweli wa Mungu. Mkiokoa Joyce, mimi mwenyewe nitarudi kwa mtandao kuwashukuru.
Na mimi kwa imani ndio nayo haitaisha siku mbili.
Mimi nitarudi kwa mtandao. Yeah, nitarudi kwa mtandao niseme embassy ya Saudia, Mungu awabariki, mmefanya kazi kwa sababu mmeokoa huyo msichana. Anateseka mpaka sasa hivi. Msichana ananitumia voice note, ananiambia Kamati, naomba tu unisaidie nirudi Kenya. Hakuna kitu kingine anataka, hataki hata pesa. Anataka kurudi Kenya. Kwa sababu anataka arudi Kenya sababu anataka kwenda kutibiwa.
Yeah.
Mguu itaoza. Mtu alivunjika mguu mwezi wa 12 last year, ako bado kwa ofisi mpaka sasa hii. Mguu imekataa kushikana.
Hajaenda hospitali bado.
Anapeleka kwa kliniki ovyo ovyo. Si wao wadau Mkenya akigonjeka si wanampe Panadol.
Hata unaumwa na tumbo
Ni mguu gani hiyo inakaa miezi 2 japona?
unaumwa na kichwa unapewa kitu Panadol, unaumwa na tumbo unapewa Panadol, umevunjika mguu unapewa Panadol.
Unapewa Panadol. Ya, sasa mimi ninaomba embassy ya Kenya yenye iko Iraq, yenye iko Riyadh.
Saudi.
Please. Hiyo Mahara inajulikana hiyo ofisi.
Wanaweza katrack.
Waende hapo kwa hiyo ofisi. Huyo msichana anaitwa Joyce. Ako hapo.
Na namba tutaiweka pia kwa YouTube.
Niko hapo na passport number yake niko nayo, ID yake amenitumia mpaka photocopy ya ikama yake yote niko nayo kwa simu yangu.
Kwa hiyo na pia tunaweza kupeana
Ya kila kitu niko na kila kitu ya Joyce. Lakini Kenya Joyce amekosa ni msaada tu. Amedanganywa kutoka last week tunakurudisha kwa embassy yenu, lakini hawajamrudisha. Hiyo ni kampuni yake inamdanganya hivyo. Leo wanamwambia atienda kwa social media ukaombe msamaha. Ya nini? Msamaha kupeleka wapi?
Unajua saa nyingine hizi kampuni zinatubeba ujinga sana.
Anatubeba ufala.
Yaani umie mguu ukae miezi mitatu na bado tena kuambiwa uende ukaombe msamaha.
Unaenda ni nani umekosea?
Wa nani?
Umevunjika mguu ukiwa kwa kazi.
Embassy ya Saudi. Tafadhali, tafadhali sana. Ni dada yetu, ni dada yako, ni dada ya kila mmoja wetu. Sisi ni Wakenya. Nenda Amara office.
Yeah.
Tafuteni Joyce. Namba yake tutaiweka kama sisi.
Yeah, niko na namba yake, passport number, kila kitu yake niko nayo.
Tutaweka namba yake. Kamati ataweka handle zake, alafu basi mumsaidie. Tafadhali sana sababu ni urgent, ni urgent.
Ni aje tu msichana aende akatibiwe.
Mguu unavimba, mguu unaumia, aenda akatibiwe Kenya.
Aende akatibiwe msichana.
Home is the best. Home is the best.
Yeah. Msichana aende akatibiwe. Hakuna kitu msichana anataka. Msichana aliniambia Kamati tu naomba nisaidieni nirudi Kenya. Hiyo ndio hakuniambia anataka kitu kingine. Anataka tu kurudi Kenya.
Rudi Kenya.
Yeah. Ndio Kenya aliniambia. Tumekuwa tukiongea na yeye. Sikuambii kitu nabahatisha, nakwambia Kenya naongea na nika mimi mwenyewe akanitumia namba hiyo kampuni, nikapiga wakakataa kushika. Wakarudi wakanitumia email. Nikawatumia email, wakareply, wakaniambia wanataka nini? Passport number na namba ya ID. Nikawatumia na nikawaambia Kenya mnaweza fanya mzuri ni kurudisha huyo msichana Kenya kwa sababu mmeshindwa kumtibu.
Na haja reply.
Venye niliwaambia hivyo, wakaambia msichana aende uapologize. Immediately niliwatumia hiyo email, wakapigia msichana simu.
Nenda ka apologize.
Atienda uombe msamaha ndio tukusaidie. Unaenda kuomba msamaha kitu gani? Ni nini umefanya hiyo ndio uombe msamaha? Nani wanastahili kukuomba msamaha? Si kampuni ndio inastahili kuapologize. Kwa sababu wamekuweka kwa ofisi, wewe ni mgonjwa. Nani anastahili kuomba msamaha?
Kampuni, mimi nakwambia kampuni zingine unashindwa kuelewa.
Hiyo kampuni mimi wafanye venye wanataka. Wanaitwa Mahara, wafanye venye wanataka.
Hiyo kampuni
Lakini ile ukweli iko, wamezuia msichana wetu huko na wamekataa kumsaidia na wamrudishi nyumbani. So embassy yetu ya Saudia iingilie kati, isaidie Joyce arudi nyumbani.
otherwise msichana watu wanaumia. Watu wanafanyia kwa kazi, anaendelea vizuri, kumbe msichana ako miezi mitatu
Yeah. Msichana yuko kazi, ajisaidii. Iko haja gani ukae kwa nchi yenyewe na ujisaidii? Haufanyi kazi, mguu imeumia, hauendi kazi. Kenya watu wanagojea pesa.
Bora urudi nyumbani.
Si ni heri urudi nyumbani watu waone wewe ni mguu ulivunjika.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhanishia hiyo message itafikia kila mmoja wetu, na tafadhali sana kama basi hujamfuata Kamati ya Roho Chafu hapo TikTok, msaada mnauona wenyewe, msaada wanauona wenyewe
Yeah, waende Wakenya. Kile mimi nitasema kwa Wakenya wale tuko Gulf, kitu ya maana tunastahili kufanya ni kuwa united na tuache chuki na vita.
na kushikana.
Tukuwe united na tukuwe na group moja yenye inaitwa Gulf Family yenye itakuwa ina represent Wakenya wote wale wako Gulf. Ati hata Mkenya akitoka Gulf anajua hata nikienda Saudia, niende Dubai, niende Iraq, niko safe kwa sababu kuna mandugu zangu huko, kitu yote kifanya watakuja.
Niko na hiyo
Leo Wakenya hatuna umoja, ndio maana tumewachiliwa. Tungekuwa na umoja, Joyce angekuwa Kenya kitambo sana, kwa sababu wale Wakenya wako Saudia wangekuwa wameenda kwa hiyo ofisi.
wakisema,
I wish ningekuwa hiyo Saudia, ningekuwa kwa hiyo ofisi ya Mahara, wanifanyie kile wanataka.
ukiwaambia unatafuta haki, unawaambia unatafuta haki za dada yako,
Hakuna mahali wanaweza nipeleka. Hakuna mahali wanaweza nipeleka dakika moja. Mimi naenda kuambia ukweli. Ni nini Joyce anafanya kwa ofisi yenu na mpeleki hospitali na mumpeleki nyumbani? Hii ni kesi rahisi. Mmeshindwa kumtibu, mrudisheni kwao akatibiwa na wazazi wake.
hamna hela ya tiketi, tuambieni,
Si ndio hivyo? Kama wameshindwa kulipa ticket, watuambie, tumlipie ticket.
waseme tu. Kwa sababu unajua hata cycle sako tulionayo inawezekana tiketi inafika labda 200 au 100 ya Bahrain.
Si ndio hivyo? Ticket hata ticket hata itaki harambee.
Ni chap
Ticket ni haraka haraka, nyuma ya tent watu wawili watatu, ticket imepatikana.
nashikana.
27,000 si pesa mingi. Hiyo ni pesa.
Ina maana hiyo ni passport ndio shida.
Kampuni ndio imekataa kumwachilia aende nyumbani.
Na passport.
Yeah. Unaona?
Hiyo ni kesi ya embassy. Embassy fanyeni kazi yenu.
Iingilie kati, isaidie Joyce. Number 2. Kuna maagent wako Coast. Kuna maagent serikali pale Mombasa iko ujinga mingi sana pale Mombasa. Iko ujinga mingi sana na hao maagent.
Wa Mombasa.
Wao sijui wanajiita Abdullah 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 sijui nini. Wamekon kijana ako Qatar 130,000. Kijana ameambiwa unaenda Qatar kufanya kazi ya security na utalipwa 60K. Kijana ako kwa kampuni ya simiti Qatar analipwa 30,000. Na agent amekaa Mombasa amekula 130,000.
Analala na toothpick.
Inshallah, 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 inshallah.
Anapiga
Wewe unamwambia nateseka, anakuambia inshallah. Inshallah nini? Utakula inshallah?
inshallah hiyo hawezi kula inshallah. Inshallah hiyo. Unajua hiyo ndio shida ya watu ambao wamejiwekea.
Huyo ni mtu anastahili kushikwa.
Na Matiang'i, na hiyo ndio kazi ya Matiang'i, alisema tu tusemezane.
Huyo ni mtu anastahili kuwekwa ndani. Kwa sababu kitu ya kwanza amepeleka mtoto wenyewe kwa utumwa. Utoke Kenya ukuje ubebe simiti girl. Si afadhali nibebe boda boda Kenya.
Na unalipwa 30.
Simiti bro, wacha hata pesa.
Na unalipwa 30. Na unalipwa 30.
Simiti.
Inachosha, inachosha kaka.
Umetoka Kenya umekuja kubeba gunia ya simiti, dadi.
No, kama unalipwa zaidi tutaelewa, lakini kama bado unalipwa hela chini ya 30 hiyo nayo no.
Hey, hata kama unalipwa. Hii joto ya Gulf.
Kwa sababu hatuwezi kataa, lakini hiyo unaomlipa ndio kabisa mbaya, ndio inaharibu kabisa siku.
Wacha nikwambie.
Hiyo imeharibu siku.
Sisi tumesema hivi. Wakenya tumekataa kazi ya kustruggle.
Maisha soft.
Kuna kazi mzuri mzuri Wakenya wanaweza, yeah.
Maisha soft. Maisha soft.
Kile unatamka na mdomo yako ndio utapata.
Ndio utakayopata.
Na sisi tunatamka na mdomo yetu hii mwaka maagent lazima watatii. Mimi niko na shida na agent. Wanipeleke kule wanataka.
Tuwasukume.
Niko na shida na agents za Kenya. Hizo agencies za Kenya niko na shida na wao. Kwa sababu hao ndio wenye chanzo cha wasichana wetu kuteseka. Niambie ni agency mgani alikuja akasimama akasema huyu ni mimi nilimleta kazi na bahati mbaya amekufa, nimesimama hapa ako front line, aseme tunasaidiana kurudisha hii mwili nyumbani.
Nampeleka nyumbani.
Ni agency mgani alikuja hapa live akasema mimi niko Kenya, kuna msichana nilileta Bahrain anateseka, lakini mimi nataka kuwa support, tushikane mkono tusaidie huyo msichana. Hakuna. Na wapigianga simu hapo wananikulisha block.
Ni sisi kwa wenyewe tujichange, mtu arudi nyumbani.
Yeah. Hizi agents mimi naweza sema zifungwe zote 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 kabisa. Waende kabisa. Hao watu wanapata pesa mingi dadi.
Ziende zikienda. Hela na hela.
130,000 anachukua watu 10.
Hiyo ni 1.3.
Sio ni 1.6 million.
1.3 million.
Wewe niambie, amechukua pesa ya watu wangapi? Hata si 1.3.
Si watu 10 kwa 1.3.
Uniambie huyo mtu amekula pesa ngapi? Alafu sasa unarudi unanipeleka kwa kampuni ya simiti.
Very sad.
Ai, inauma, inauma.
Inauma sana. Inauma, inauma, inauma sana.
Vijana wetu, watu wasidanganywe. Vijana wanateseka Qatar. Wanaume ni kuongea waongei.
Kwa sababu tunajiwekea.
Vijana wanafanyishwa ndio wameenda kazi ya security, lakini kampuni mbovu.
Wanateseka. Na agent anajua hiyo kampuni amekupeleka ni mbaya na amekuitisha commission ya pesa mingi. Umeuza kila kitu, wengine wamechukua loan. Anamaliza contract ya miaka 2 hajai maliza loan.
Mzee mazalo.
Hizo ndio vile vitu serikali inastahili kuangalia. Serikali ya Kenya, mi naomba kwa heshima kubwa, mshahara ya Kadama number 1, medical cover, off day, vacation fee.
Number 2, 3,
Kadama akimaliza contract apewe mshahara ya miezi 2 na ingine ya nusu mshahara wake.
aende nyumbani. Kama anataka kurudi sawa.
Hiyo ni vacation fee plus service money. Service money unapeangwa half of your salary. So apewe mshahara ya miezi 2 na half of her salary. Apewe free ile pesa hajafanyia. Ameenda vacation, either atarudi ama atarudi.
Atarudi. Lakini ameshalipwa.
Apewe. Apewe. Unaona?
Ndio.
So na waangalie working hours. Kadama asifanye more than 10 hours.
Twende na government.
Yeah.
Government inasema 8 hours, 8 hours. Kama unataka kufanya break sawa.
Wacha tuachane na 8 hours. Tumewaongezea discount ya masaa mawili. Afanye 10 hours. Akimaliza 10 hours class. Friday hata kama uendi nje, kaa kwa nyumba yako, relax, uongee na mtoto wako. Kadama asinyimwe simu. Ni watu wako na watoto Kenya. Aruhusiwe simu yake. Akifanya kazi asishike simu ni sawa kama mdosi hataki. Lakini akimaliza kazi yake aruhusiwe kuongea na familia yake.
Ashike simu yake.
Si ati tunapatiwa kamulika mwizi hapa tuna ya hapana.
Freedom. Freedom, freedom, freedom.
Hizo ni zile vitu Kadama anastahili kuwa nazo. Zile vitu Kadama anakuwa nazo. Na hakuna Kadama anastahili kulipwa more than 1000 Saudi riyal. Hiyo tusikizane tu.
Sikizani, karibia ka 30,000 ulaya.
Mapema mapema. Tuseme hiyo ni 30 at least. Na ni kidogo bado, lakini tuseme hakuna Kadama anastahili kulipwa less than 1000.
Kidogo kidogo, lakini at least ulaya.
Kadama analipwa 850, 800 alafu unaambiwa jinunulie chakula. Hiyo ndio kusema nini? Kadama astahili kununua kitu yoyote, yoyote ile, hata dawa ya kusugua meno astahili kununua.
Kitu yoyote.
Huyo sponsor asimamie.
Asimamie kama yeye.
Kama wanalipa Kemboi 2500, ni nini namzuia alipe Kadama 15 ama 1200?
Hiyo jambo.
Unaona? So shida ya wasichana wetu kubwa, wasichana wana overwork. Wanafanyishwa kazi kama punda na mshahara kidogo.
Mshahara ni
So ule msichana anaumia akili. Si,
moyo, mwili, kila kitu.
pesa kidogo, kazi mingi, madharau kibao, saa anaisha nguvu. Ndio unakuta wasichana wameregea, wameregea kabisa. Because hata akitaka kuvumilia anashindwa.
Anashindwa.
So kile tunaweza sema tu, serikali supportini hawa watu. Watu wawache kusema ati kwa nini mnaendanga Gulf.
Na remittance tunaleta mzuri.
Saudia ndio namba 3 Kenya.
Kwa remittance.
Yeah, Saudia wanatuma pesa bro, wanatuma do. Hawa wasichana mnadharau, wanatuma pesa Kenya vizuri na wanakatwa ushuru, lakini ile msaada wanapata kutoka kwa serikali kidogo sana.
Billion, billion. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo.
Yeah.
Kumbukeni Joyce arudi
Nyumbani.
Amara office in Saudi.
Yeah.
Embassy ya Kenya. Embassy ya Kenya tunaongea na nyinyi, kamsaidieni msichana huyo. Namba ya kamati
Si yangu, ya Joyce tutaweka.
no ya Joyce tutaweka.
Mwenye anataka kusaidia Joyce tutaweka namba yake hapo.
Lakini Joyce alafu kama una shida, kamati ya roho chafu hapo TikTok, nenda mfuate na ujue kwamba utasaidika.
Yeah.
Kamati, usisahau kuambia watu wa TikTok wakimbie hapo sasa, tutaweka video by kesho mchana itakuwa imeshaingia, sababu najua itachukua masaa mawili matatu ku load.
Sasa hapo yeah. So
Video mingi zita load. Kamati, watu watasikia story yako, watajua Rashid ni nani, kamati ya roho chafu ni nani na unamfanyaje mambo. Shukrani sana brother kwa kuhost.
afwan, afwan, afwan.
Unajua mimi ninachojua ni kwamba nikikushika mkono Mungu atanishika mkono siku moja.
Yeah. Sure.
Mimi leo nimeanza YouTube na YouTube hii itafika 1000.
Yeah.
Siku ikifika 1000 nataka nikuambie kitu moja na wewe the same. Chukua YouTube yako nenda nayo wapi? Hamisha watu wa TikTok.
Yeah.
Waende wapi? YouTube.
Inshallah.
Tuanze kukuza maisha yetu. Huwezi jua wewe labda ndiye Steve Harvey wa Kenya in the next 20 30 years. Si ushanielewa?
Hey, bro. Unaongea 30 years. Hey.
Kila kitu ni process. Kila kitu ni process. Kwani nikuulize sasa hivi una miaka mingapi? 30. Mimi nina miaka 30. Miaka 29, miaka 29 iliyopita sikuwa hivi.
Mimi sijipei miaka 30.
Namshukuru Mungu sasa hivi miaka 29 baada niko zaidi ya hapa. Na baada ya miaka 30 na 30 tena itakao kuja mbele, mimi najua nitakuwa niko bora zaidi ya leo.
Inshallah.
Ushanielewa?
Inshallah.
Hiyo ni future plan.